Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zote huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Nay wa Mitego na Fred Vunjabei bana. Fred Vunjabei na Nay wa Mitego bana, kupitia ukurasa wa Nay wa Mitego kwenye Insta story bana, ameandika ujumbe huu hapa ambao unasema ya kwamba Vunjabei akiwa anataka demu mpya ana posti zake zile za kuwavuta bana. So unajua kila mwanadamu bana ana staili yake ya kumvuta mwanadada mpya. Yaani kiufupi ukitaka kwenda kutongoza huwa kuna staili ambayo unaitumia. Lakini hizi hapa ndo staili za Vunjabei bana. Kuna tuposti ambazo huwa anatuposti bana. Aliendelea kwa kusema kwamba Vunjabei posti, mpe demu wako hela ya kwanza hiyo, mpe demu wako pesa. Posti ya kwanza. Ukiona posti kama hiyo kwa Fred Vunjabei bana, ujue kuna demu anamtaka. Lakini usiponiomba hela hunipendi. Mpe demu wako pesa, na usiponiomba pesa hunipendi. Usipomwomba hela humpendi bana Fred Vunjabei. Ukiona posti kama hizo kwenye kurasa za Vunjabei ujue bana, kuna mali mpya nataka kuingia pale. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba ukiona hizo posti kwa Vunjabei, don't panic blaza, yupo mawindoni. Ukiona posti kama hizo, don't panic blaza, yupo mawindoni bana. Wala so walala hoi wenzangu, tuendelee kuzisaka na tukizipata tusiwe washamba kama blaza. Kama blaza Vunjabei hasila bana. Akataja afu akasema hasila bana. Unaona, ukizipata mlala hoi usiwe mshamba kama blaza yetu Fred Vunjabei bana. Nay wa Mitego amezungumza maneno hayo bana, tukizipata pesa tusiwe washamba kama blaza Vunjabei. Anatushauri sisi walala hoi bana, tuendelee kuzisaka chapa, tuendelee kuvisaka vyeti bana, tukivipata tusiwe washamba kama Fred Vunjabei bana. Lakini Juma Lokole alikuja na kukomenti akasema kwamba Nay, tafuta pesa, acha kelele, madem zenu wanamtaka wenyewe yuko huyo, madem zenu wanamtaka wenyewe huyo unayemuita mshamba. Unayemuita mshamba bana, madem zako, madem zetu wanamtaka wenyewe bana, atakuwa kakomeshwa huyu, sio kwa povu hili bana. Huyu atakuwa kakomeshwa, atakuwa kagongewa. Sio kwa povu hili hapo bana. Huyo bana ni Juma Lokole amezungumza hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba eti turudi kule Juma ko he. Lakini huyu hapa, huyu Nay sio yule mbunge, huyu Nay sio yule mbunge. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Juma, yani wewe hutaki aposti chochote, mbwa wewe, tushaona una kupotosha, ona sasa umetupa aibu. Naona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Fredi haki ni mshamba, Fredi hakika ni mshamba. Ukute kuna ndugu zake wanahangaika, eti anakuja kutuandikia fyongo kama hizi, hunipendi, ushamba tu. Fred Vunjabei bana alikuja akasema kwamba ni mshamba. Unakuta ndugu zake wanahangaika huko kijijini, alafu anatuambia usiponiomba pesa hunipendi kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Vunjabei ni yeye na baba yangu ndio wanaume. Vunjabei yeye na baba yangu ndio wanaume Tanzania. Lei Bainaga huyo bana anasema kwamba Vunjabei na baba yake ndio wanaume tu peke yao Tanzania, waliobaki wote ni wanawake. Vunjabei bana ndio mwanaume peke yake na baba yake na huyu Lei Bainaga. Lakini huyu hapa alikuja akasema kweli ni ushamba, kuna watu wana B24 huku na hawajulikani na hawajivunii. Kweli kabisa ni ushamba, kuna watu wana B24 huku hawajivunii. Unaona bana, huyu hapa alikuja akasema kwamba itakuwa demu wake kaliwa na huyu anayemuita mshamba.
Itakuwa demu wake bana kaliwa na huyu anayemuita mshamba. Lakini huyu hapa kademu, ukweli, acha kuchezea watoto wa watu, hataki kujionyesha kaoa. Acha kuchezea watoto wa watu bana, hutaki kujionyesha umeoa kwa nini? Hana lolote huyo Vunja Bei, kila siku yupo DM huku analia lia tu. Kila siku yupo DM huku analia lia. Lakini huyu hapo leo Diva yupo kweli. Leo Diva yupo kweli, maana hii ni issue ya serious kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba haya tusio na hela njooni tuungane na Nay tusapoti kuwa baraza ni blaza ni mshamba. Basi tusio na hela njooni hapa tuungane na Nay wa Mitego tusapoti kuwa blaza ni mshamba bana. Lakini huyu hapa ushamba kitu gani? Tafuta hela kaka Nay. Ushamba kitu gani? Tafuta pesa kaka Nay. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hili fala ni hatari siku zote, ni kwamba yeye hana hela. Huyu fala ni hatari siku zote kwamba yeye hana hela, Nay wa Mitego. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kutoka kwenye hip hop hadi taarabu, kutoka kwenye hip hop hadi taarabu, mwambieni aache kumfuatilia mwanaume mwenzake. Kutoka kwenye hip hop mpaka kwenye taarabu, yani umetoka kwenye hip hop mpaka unaingia kwenye michambo, acha kumfuatilia mwanaume mwenzako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama kuna vitu vya mbali mbali hapa da hakika bana. Lakini huyu hapa akasema ebu Nay tafuta hela bwana, mbona una wenge kama Mr Nice? Tafuta pesa Nay wa Mitego, mbona una wenge kama Mr Nice bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wewe tafuta pesa uache makasiriko na wanaosema madem zenu bana. Wanaotembea na madem zenu, acha makasiriko nao bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona makasiriko jamani, tafuta hela bro, wadada wazuri utaishia kuwaita shemeji. Vunja Bei Mr B tena bro. Milioni 5 tena bro. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Fredi wala sio mshamba, wanaume mamalio lazima wawe kama Nay. Wanaume mamalio wanaopenda kutunzwa na wanawake. Lazima wawe kama Nay, lazima watetee sababu za Nay wa Mitego. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Juma, kitendo cha Kajala tusikifumbie macho, katutisha aibu, sura zetu tutaweka wapi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Nay ana akili sana, Nay ana akili sana. Kwanza hela zipi hizo za kumpa demu? Nay wa Mitego na akili sana. Kwanza pesa gani za kumpa demu? Lakini pesa bana, tafuta pesa, malalamiko hayana nafasi za muhii. Za maizi bana, malalamiko hayana nafasi bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, je, ni kweli na wewe uko kwenye kipengele cha Vunja Bei au uko kwenye kipengele cha Nay wa Mitego bana? Kuwa tutafute pesa tusije kuwa washamba kama blaza yetu, au usiponiomba hela unipendi. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.